Kwa sababu Mwalimu yeye mwenyewe alikuja akamwambia kama itakuwa kuna serikali tatu, matokeo yake mimi nisizikwe Tanganyika. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba msingi wa kwanza wa Nyerere Foundation ni kwenda na filosofi aliyokuwa nayo Mwalimu Nyerere, kutaka muungano wa serikali mbili, lakini kuimarisha umoja, kukosoana katika misingi ambayo kwa kistaarabu. Kwa hivyo ikiwa leo Nyerere Foundation haiendi hivyo, kwa hivyo Nyerere Foundation kupinga mawazo ya Mwalimu na wakaleta mawazo yao wenyewe. Lazima watu waweze kutofautisha kuuliwa na mtu kufariki, kwa sababu sisi Wazanzibari tunaweza kusema marehemu Abeid Amani Karume aliuliwa kwa sababu alipigwa risasi. Kwa hivyo hakuna mjadala, lakini huwezi ukasema kwamba John Pombe Magufuli kauliwa kwa sababu yeye alikufa kitandani akiwa ni mgonjwa. Huwezi ukasema marehemu Mzee Rusa aliuliwa, yeye kafa kwa sababu siku yake ishakufa na ishafika na alikufa akiwa yuko kitandani. Lakini huwezi ukasema Mkapa kauliwa kwa sababu, au Mwalimu Nyerere kauliwa, wote walikufa akiwa kitandani. Lakini tunaweza kusema kwamba Karume aliuliwa kwa sababu alipigwa risasi na waliofanya hivyo na wao wakauliwa. Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha fitina inayotengenezwa na Polepole na wenzake kusema kwamba kuna watu wa mtandao ndio waliomuua John Pombe Magufuli. Kwa kweli hili tunawaambia Watanzania ni fitna, mnatakiwa mnafitinishwa wenyewe wenyewe, hasa katika hichi kipindi cha uchaguzi, ili kuhakikisha kwamba taifa linaingia katika machafuko kwa lengo la kuwanufaisha mabwana zao. Kwa hivyo leo twashangaa kwa nini Polepole anakuja kuzungumzia juu ya utekaji, juu ya waandishi wa habari, juu ya uhuru, wakati yeye alipokuweko ndani ya serikali hiyo hakuweza kuyazungumza hayo. Lakini kwa nini siku zote hajazungumza mpaka anakuja zungumza siku hizi kuelekea kwenye uchaguzi? Lazima Watanzania wajue anachokijenga Polepole ni fitna kati ya Watanzania na serikali yao. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni pale baada ya kila chama kukamilisha utaratibu na wakawa ni wagombea, jambo ambalo kuwa kama sisi vyama vya upinzani hatukulitegemea, ni pale mwenyekiti wa tume pamoja na mkurugenzi kutukabidhi kila chama kumkabidhi mgombea wa urais gari mpya, na akatoa maelezo hayo wakati anatukabidhi kwamba tumeamua mgombea urais kukupatia gari mpya hii, itakusaidia katika kampeni zako, na gari hii ni sawa na gari za serikali. Tunakupatia dereva, tunakupatia na mlinzi, na huduma zote za gari hii itakuwa sawa na gari za serikali zinavyofanya kazi, ikiwa namaanisha kwamba hata matumizi ya mafuta basi yatasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa kweli ni jambo ambalo kuwa tumeiona kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekuja mabadiliko makubwa na kujifanya kwamba kweli ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu wengi wetu hatukutegemea kwamba tungefanyiwa jambo kama hilo. Kwa hiyo katika hii hatua inayoendelea tunaweza kusema kwamba tume imejipanga kufanya uchaguzi wa huru na wa haki.